Mazungumzo hayo, lakini kabla ya kuja kuingilia hilo, nataka tuelekee Nyeri ambapo tutakuwa tukisikia kauli za wakazi wa Nyeri kuhusiana na swala la elimu kupunguziwa bajeti yake, ufadhili wa elimu ya bure. Je, masomo, ndoto ya Rais hayati Mwai Kibaki inauliwa na Rais William Ruto?
Baya mũhunjia ndeciaga kũhunjia.
Je, ndoto ya Rais hayati Mwai Kibaki inauliwa kwa sasa hivi na Rais William Ruto?
Naam, shukran sana Yeri. Ni kweli kwamba wakazi eneo hili wanahisi kwamba ile ndoto ama ile azma aliyokuwa nayo hayati Mwai Kibaki sasa ni kama inazidi tu kudidimia, manake ukiangalia kwamba kulinganisha na hali ya uchumi ilivyo sasa, hatua ya serikali ya kupunguza ule mgao wa fedha kwa shule za upili kutoka 22,000 kwa kila mwanafunzi hadi shilingi 16,000 kwa kila mwanafunzi, basi ni dhihirisho kwamba huenda wazazi tena wakalazimika kugharamika zaidi kwa elimu, na hiyo ni kinyume na matarajio yalivyokuwa miongoni mwa wengi. Nataka nianze mazungumzo hapa na wakazi hapa nipate, wewe unahisije kufuatia hiyo hatua ya serikali ya kupunguza mgao wa fedha kwa shule za upili?
Kwa majina mi naitwa Kitoga, mkazi wa hapa Nyeri. Mi nahisi inaonekana sasa ile ilikuwa imepangwa na hayati Kibaki, masomo ilikuwa ya bure, watu wa maskini walikuwa wanasoma. Sasa inaonekana tumerudi nyuma. Sasa nashindwa hii kama ndio ile bottom up tulikuwa tumehaidiwa. Sasa inaonekana maskini wa chini, ala mwananchi wa kawaida hatasomesha mtoto yake, atakaa wale watasomesha ni wale matajiri. Inaonekana sasa hii si bottom up, ni top bottom, ni kuinamishwa hata kile tuko nacho kwa mfuko. Kwa hivyo hiyo subsidy ya mashule imeondolewa, itafinyilia mwananchi wa kawaida, ni kumaliza kabisa. Kwa hivyo inaonekana mtoto wa masikini, mtoto wa mwananchi wa kawaida hata hudhuria shule. Wale wa sasa watasoma ni wale watakuwa na uwezo, kwa sababu hata unaona shule imeharibika sasa, mtu sasa anatafuta mankuli sasa, hata si za shule. Kwa hivyo inaonekana hii serikali sio kama vile tulikuwa tunatarajia, sio kama vile tulikuwa tumeahidiwa. Kwa hivyo tulikuwa na matumaini makubwa sana. Kwa hivyo wakati tulichagua bwana rais wetu Ruto, tulikuwa tuna matarajio sana, kwa sababu atainua uchumi wa mwananchi wa kawaida, lakini sasa tunaona ni kufinyiliwa, ni kurudi pale pale chini tu.
Haya, asante. Nizungumza na mwenzako hapo, tueleze jina lako nani na hisia zako ni zipi kufuatia hii hatua ya serikali na mambo ya ufadhili wa masomo.
Kwa majina naitwa Mike, mimi ni mfanyakazi wa matatu. Mi vile ningetoa maoni yangu kwa mi kiumbe wa huku Nyeri, naona bado tuko katika shida kubwa na mwelekeo hatuna matumaini, kwa sababu tukiangalia kaa tuone, tuliona kaa Kibaki alikuwa ameleta kazi kwa vijana, kulikuwa na kazi ya pikipiki, alileta pikipiki na tukaona alifanya kazi mzuri, kwa sababu hao vijana hawakusumbua huyo rais, kwa sababu alikuwa na kazi ya kufanya. Kwa hivyo tunaona tukiingia katika masomo, Kibaki alikuwa ametoa watoto katika mpaka vijiji, wale watoto hawakuwa na pesa, watoto wale walikuwa na shida, hawakuwa mpaka wakienda shule. Watoto wote ndio wao sasa wakati huu wako hawana kazi, walisoma kwa bidii ya serikali. Lakini sasa tukiongelea katika UDA, ile serikali inatutawala, tunaona ni shida tupu, kwa sababu hata si kama Mount Kenya tuliwapea katika kura nyingi, tunaona ni shida kwa sababu hatukuwa tukichagua huyu president wetu, tulikuwa tunampenda hivyo tukiwa kama wakazi wa Nyeri, na hii shida tulikuwa tunachagua ndivyo tuone maendeleo ya UDA, na hatukuchagua President Ruto kwa matamshi, kwa sababu yeye alikuwa ni kabila ya Wakikuyu. Tulimchagua kwa upendo, kwa kukunyenyekea, kwa kuona yeye ni rais anaweza chagua, yeye anaweza ongoza katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunaona hii masomo akiagusa atafanya mambo ilikuwa imewekwa ni hayati Kenyatta, ni lile Kibaki, wakati alitoa watoto katika shida, we amewarudisha katika shida. Kwa hivyo sisi tunaona maendeleo na mahitaji ya huyo president ni maskini akuwe ni yeye atakuwa katika shida times mbili, kwa sababu tunaona Watu wote walijitokeza katika Kenya na wale walijitokeza katika Nyeri walikuwa ni wengi na walikuwa na mahitaji, huyu president atatusaidia. Kwa hivyo mimi naona vile atakata kuseme ka hii ni school ya discolas, wale wanakujaga wakati mchana walafu wanarudi, anasema ni 17,000. Hiyo ndio maskini ataweza kutoa katika one term. Nauliza katika roho yake yule president wa kitambo yule hayati alikufa Kibaki, alikuwa anatoa hizo pesa wapi? Vile amekosa kulipia watu maskini kama sisi, watu wa matatu wale wanaona shilingi 10 katika kila matatu ikiondoka ya watu 16 watu ama 14. Nauliza katika hii Kenya si tutakaa wapi? Mahitaji yetu ilikuwa na matumaini yetu ilikuwa huyo president atakuwa mtu wa maskini. Alikuwa amesema we atakuwa ni mtu wa maskini, mtu ana kila chochote ako nacho. Kwa hivyo mimi ningesema kama mkaaji wa Nyeri, angalie na macho mbili, asiangalie mahitaji yake ya roho yake yeye mwenyewe, angalie mahitaji ya kuangalia watu wale wengine maskini, wale wanamhitaji, wale aliamuka asubuhi kuangalia macho yake wakaona anahitaji kuamka na kuchukua iti juu. Kwa hivyo mimi ningesema katika mkaaji wa Nyeri angalie macho mbili, akumbuke yule alimchukua na yule alimkalia ikiti alikuwa ni maskini, na alikuwa anasema maskini huyo ndiye atamchukua kutoka chini ampandishe juu. Kwa hivyo mimi ningesema asisahau ni maskini wake, kwa sababu atatukuta huku tu, hata tukiwa na shida atakuja tu. Na nasikia akumbuke Nyeri, tutakuja, tumemgojea, tunasikia anakuja, tunamhitaji saa tumwembee vile iko sawa. Asante.
Naam, hizo ni kauli zao. Wanasema kwamba wanahisi ni kama wananyanyaswa, serikali inaendelea tu na kunyanyasa wale wananchi wa chini, hasa katika hii sekta ya elimu. Wanasema kwamba kinyume na matarajio kwamba ule mgao wa fedha kwa shule, mgao wa fedha kufadhili masomo shule za msingi, shule za upili na hata vyuo ungeongezeka, lakini kinyume na hayo ni kwamba sasa ule mgao unapunguzwa. Kwa hivyo hizo ni hisia za wakazi wa mji huu wa Nyeri. Yeri.
Naam, bila shaka tunataka kuingia sasa katika mjadala kuangazia